Gĩagũcua nakĩo Kĩrĩnyaga no gĩakane mwaki. Gachagua gĩcuo gĩagũcua nakĩo wagũcua nakĩo Kĩrĩnyaga no gĩakane mwaki.
Tunawaomba hata wale wabunge wote ambao walisema ya kwamba Gachagua aende, hata na nyinyi mjue chuma chenyu kiwapi? Kimotoni. Na sisi kitu ambao tunasimama kwayo ni kusema ya kwamba Deputy President wa Kenya is there to stay.
Habari ya jioni mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Watu wa Mlima Kenya wako na hasira sana na William Samoei Ruto na wanamuonya haswa kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua ambayo iliweza kuwasilishwa kwenye bunge la kitaifa. Na kama vile ambavyo imepangwa mtazamaji wangu, kuanzia kesho ndio ile public participation itakuwa inaanza kushuhudiwa hapa nchini Kenya sehemu tofauti, ambapo Wakenya watahusishwa na watashirikishwa waweze kutoa maoni kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, kama wanakubaliana nayo ama wanaipinga. Lakini ujumbe kutoka kule Mlima Kenya ni kwamba siku ya kesho kuna wabunge ambao watakuwa na kibarua kigumu kufanya ile public participation. Yaani hiko ni kitu ambacho watu wa Mlima Kenya wamekipinga kabisa na hawataki kuona hata mtu yoyote ambaye ana participate kitu chochote ambacho kitasababisha Rigathi Gachagua aweze kujiondoa ndani ya serikali ambayo alipigania. Vile ambavyo Rigathi Gachagua alisimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, hata watu wa Mlima Kenya wenyewe hawaamini kama William Samoei Ruto ameamua kumsaliti Rigathi Gachagua kiwango ya kwamba anataka kumfanyia impeachment atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na watu wa jamii ya Mlima Kenya, ujumbe ni mmoja tu: iwapo Rigathi Gachagua atatoka ndani ya serikali, basi hata William Samoei Ruto naye ajitayarishe kutoka ndani ya hiyo hiyo serikali, kwa sababu serikali alitengeneza na Rigathi Gachagua. Sitaendelea sana mtazamaji, nataka tuweze kutazama ujumbe kutoka kwa watu wa Mlima Kenya ambao wako na hasira na wanamuonya William Samoei Ruto kuhusiana na hii impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Lugha gani? Tuanze na haya. Kwa majina naitwa Njoroge Njuhi. Mimi ni chairman business community. Tuko hapa kwa sababu ya taifa letu la Kenya ambalo tunalipenda, taifa ambayo tuliweza kuchagua president wetu mpendwa William Ruto ambaye tunampenda, na pia tukachagua Gachagua akiwa deputy president, na wote tukawaweka mahali pale na tukasema waweze kufanya kazi wakiwa kitu kimoja na wakiwa pamoja. Lakini mambo sasa yamekuwa yamepinduka na yamekuwa mambo ambayo sio kawaida. Kitu ambayo tunaomba ni kwamba sisi tukiwa kama wakaaji wa Nakuru County tumefedheheka na mambo yametustua sana kuona ya kwamba wabunge 291 waliketi kitako wakagonga kila mahali katika bunge na wakasema Gachagua aende. Tunauliza, je, Gachagua, hawa wabunge walikuwa wamechagua Gachagua ndio waseme Gachagua aende? Tu tunaambiwa ya kwamba kuna public participation kesho. Tunauliza, je, public participation ni ya nini? Kwa sababu tayari wao wamepitisha. Sisi public participation tutaenda kufanya nini? Public participation kulingana na katiba yetu inatakikana kufanyika before, ili hayo mengine yaweze kufuata. Lakini sasa walienda wakafanya impeachment na wakafanya mambo yao yenye walienda kufanya. Sasa wanarudi kukuja kutuambia twende public participation. Ingine ni kwamba sisi kama wakazi wa Nakuru, sisi ni watu wapenda amani. Sisi tungependa amani katika mji wetu wa Nakuru iweze kudumu, nchi nzima iweze kukuwa na amani. Lakini jinsi ambavyo wabunge wetu wanavyotuongoza, wanatuongoza visivyo na watatuongoza na njia ambayo haifai. So tunawaomba hata wale wabunge wote ambao walisema ya kwamba Gachagua aende, hata na nyinyi mjue chuma chenyu kiwapi? Kimotoni. Na mjue ya kwamba wakati ambapo wewe unaenda ukiwa MP, unaenda unasema Gachagua aende, wewe jiulize kwako ni nini umefanya.
Nini yako umefanya katika constituency yako? Wengine mpaka yule ambaye alipitisha, alipeleka hiyo mswada kwake, aliulizwa na watu wa kwake, wewe hata chakula ya kukula wako kwako Ukambani watu wanakufa, wewe hata maji kwako hakuna, hata stima kwako hakuna, lakini unaweza simama kidete na unasema ya kwamba Gachagua aende. Kitu ambayo tunawaambia ni kwamba wabunge mliweza kutuweka aibu ambayo haijawahi onekana dunia mzima, kwa sababu hatujawahi kuona deputy president dunia mzima wabunge wakisimama na kusema ya kwamba deputy president aweze kuondolewa. Na sisi kitu ambayo tunasimama kwayo ni kusema ya kwamba deputy president wa Kenya is there to stay.
Kufa dereva, kufa makanga. Kufa dereva, kufa makanga. Mimi naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County, na mimi ndio mama county katika Jubilee Party. Na tumekasirika kabisa kabisa kabisa. Sisi tunaona wabunge mnatubeba ujinga. Sisi tunaona Ruto unatujenga, unatubeba ufala. Mnatuletea impeachment ya Rigathi Gachagua. Na unajua vizuri sana wewe Ruto, ile kura ulipata Mount Kenya, 50% ya uongozi wako ilitoka Mount Kenya. Na sisi ndio Mount Kenya. Na sisi tumekasirika na wewe. Na tumetokea kusema siku ya kesho mumepanga, na ni wewe umepanga hiyo njama na wabunge wako wale umepea pesa ili waweze kuja kufanya the impeachment. Mumepanga, mumetoa makaratasi tayari, mshafanya hiyo public participation. Na hapa kwetu nataka kuongea na Arama, endelea kutengeneza hiyo mkutano, mko sahihi. Panga watu wa kuharibu hiyo motion ya siku ya kesho, mkiwa na Gikaria tunawajua vizuri sana na hatuwaogopi. Muendelee kupanga na hiyo njama mko nayo, muendelee kabisa kupanga, lakini mjue Nakuru County mzima wamesema hakuna impeachment ya Rigathi Gachagua. Na ya pili ninataka kuambia namna hii, no Rigathi, no Ruto. No Ruto, no parliament.
Yes.
No Rigathi, no Ruto. No Ruto, no parliament. Tunasema mkiimpeach Gachagua, mkuwe mnajua wanaenda pamoja na Ruto, na tunasema dissolvement of the parliament of today. Na tunasema tukimalizia, mjue vizuri sana, we want IEBC in place as quickly as possible because we are already tired with the leadership of this nation. We are already tired with the presidency of this nation. We are already tired even with the ministers wale uliweka juzi. Tumewachoka, mmetufika koo, na tunasema kufa dereva, Kufa dereva, No Rigathi, No Ruto, parliament.
Kufa makanga. Kufa makanga. No Ruto. No
Kwa majina ni Ndung'u Gaithuma. Ndung'u Gaithuma ni National Chairman Kiama Kia Ma, kwa hivyo ni chairman wa jamii ya Agikuyu pahali popote walipo. Na sisi kama jamii na kama wakaaji wa Nakuru na kama Wakenya tunasema no Rigathi, no Ruto. No Ruto. Alafu tunasema no Rigathi impeachment. Tuko pamoja? Yes. Ya pili tunasema katika miaka miwili ambaye hii serikali ya Kenya Kwanza na sasa wameleta broad based government, hatujaona maendeleo ya national government. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kweli. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kweli. Kama hawajatenda kama National Assembly, kwa hivyo si Rigathi aende, ni National Assembly National Assembly ifanye nini?
iende. Iende.
Kwa hivyo National Assembly ijiimpeach. Tuko pamoja?
Kabisa.
Ya tatu, sisi tunataka kuuliza ICC. ICC. ICC ikae macho. Wale ambaye tuliona huko New York walikuwa wanajiita Pentagon, tumeona wakikuja pamoja. Nasi tunawajua.
Yeah.
Pentagon imeletwa pamoja, na wakati Pentagon ilikaa pamoja, Kenya hii ilipata machafuko kali, Kenya mzima kukawa na vita. Kwa hivyo tunafikiria na maoni yetu ni kwamba walienda New York wakijifanya.
Mtazamaji, kama kuna mtu ambaye ako na stress sasa hivi ni William Samoei Ruto, haswa kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, kwa sababu ako na maswali mengi sana. Iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, what next? Kwa sababu wananchi sasa hivi wanataka wote wafanyiwe impeachment. Kama William Samoei Ruto atakubali Rigathi Gachagua aende, basi ajue yeye ndio next, na wananchi wanasupport hata yeye afanyiwe impeachment. Na jamii ya Mlima Kenya ndio inaongoza kwa watu ambao wanajutia ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto. Hawaamini kama kabisa kabisa William Samoei Ruto anaweza kuwasaliti. Vile ambavyo alinyenyekea akiomba kura, akiwaomba atawafanyia lili na lile iwapo ataingia ndani ya serikali. Yaani sasa hivi huyo huyo William Samoei Ruto ndio amebaki kimya vile ambavyo Rigathi Gachagua anataka kufanyiwa impeachment. Na wananchi wa kutoka kule Mlima Kenya, kama vile ambavyo umesikia wakizungumza, wako na hasira sana, na ni kama kuna vitu ambavyo wamevipanga iwapo Rigathi Gachagua atatolewa ndani ya serikali. Hamwezi changia 47% ya serikali, alafu yule ambaye alikuwa anawawakilisha ndani ya hiyo serikali anakuja anatolewa tena kwa madharau through impeachment, hata sio kwa hiari yake mwenyewe. Yaani anazungushwa hivi vile vile, alafu anafanyiwa impeachment kwa pengine mambo ya kuwekelewa, mambo sio ya ukweli, kwa sababu tu ya tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kuanzia kesho ndio safari inang'oa nanga ya public participation, ili wananchi na wao waweze kuchangia kumuondoa Rigathi Gachagua ama abaki ndani ya serikali. Na ground siku zote imekuwa ikisimama na Rigathi Gachagua. Wanataka Rigathi Gachagua abaki pale pale, na kama atatoka basi hata William Samoei Ruto ajiandae kutoka. Kwa hivyo kuanzia kesho, mtazamaji wangu, mambo hayatakuwa rahisi. Na nimekwambia kama kuna jambo ambalo William Samoei Ruto alilikubali na linampea stress ni impeachment ya Rigathi Gachagua, kwa sababu inaonyeshana kitu cha kwamba yeye ameshindwa na serikali yake, ameshindwa kurekebisha yale mambo ambayo hayaendelei vizuri ndani ya serikali. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.